Ukampenda mtu ajili yake Allah Azza wa Jalla, utakuwa tayari kumwamrisha mema na kumkataza maovu. Hautakuwa tayari kusaidizana naye katika batil, katika dhambi. Mmoja miongoni mwa masahaba amepatia mtoto wake zawadi, akampatia mtoto wake zawadi, akaja kwa Nabii, ya Rasulullah, nimepatia mtoto wangu zawadi. Akaambia, watoto wako wote umewapatia zawadi kama hiyo? Akasema hapana. Akamwambia, la tashhaduni ala zur, usinifanye mimi kuwa mtu kufanya shahada tazur, usifanye mimi kuwa mshahidi wa nini? Wa nini? Wa dhulma. Unapatia mmoja, wengine wote unawanyima. Usinifanye hivyo, siwezi nikashuhudia hayo. Lakini sisi vipi? Sisi vipi leo? Hali yetu ikoaje leo? Tuko tayari kusaidizana katika maasi, sababu mtu ni wa kabila yako, sababu mtu wenda ni kipenzi wako, ni rafiki yako atoka utoto, sababu ni mke wako. Hii aya unaivunja, wala taawanu ala alithmi waludwan wattaqullah, mcheni Allah azza wa jalla, inna Allaha shadidul iqab, hakika Allah azza wa jalla adhabu yake, iqabu yake ni kali sana. Waislamu, tutembelee principe, umma itaendelea. Tukitembelea principe, hakuna maslahi ya dini ya dunia itatushinda.